Moja, poleni. Poleni nyote waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi ngumu na yenye changamoto ngumu. La pili, nina kila sababu ya kumshukuru ndugu yetu na rafiki yetu Rostam Aziz kwa kuamua kuwagusa wananchi katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mmoja wetu anahitaji faraja. Jambo la tatu ambalo nafikiri ni kuwashukuru sana, maana yake kuanzia RMO na timu nzima ya madaktari wanaofanya kazi usiku na mchana. Ndugu zanguni, kazi hii sio rahisi, hasa kwa sekta ya afya, kwa sababu tayari kutokana na taarifa nyingi watu wengi wamepaniki, hofu imetawala, na mpaka kuna wakati nafikiri jambo hili lisingekuwa limebebwa na vyombo vya habari, inawezekana lingekuwa jambo la kawaida, lakini tumeanza kusikia habari hizi tangu mwezi wa kwanza, kwa hiyo zikamfanya kila mtu anaishi kwa hofu. Kwa hiyo kwa madaktari wetu kwa kweli wanafanya kazi ngumu na wanastahili kutiwa moyo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla tuendelee kuombea madaktari wetu, wauguzi na manesi, ili Mungu azidi kuwapa nguvu na ujasiri wa kuifanya hii kazi bila uoga, na zaidi ya yote Mungu aweze kuwalinda. Sisi wanasiasa huku tuna nafasi ya kuongea, kumobilize, lakini wao ndio wako kwenye field hasa. Kwa hiyo naomba sana katika hili eneo tuendelee kuwatia moyo na tuendelee kuwaombea ili waifanye kazi kikamilifu. Jambo la nne, nilitaka nishukuru kamati ya wanafanya vikao usiku na mchana, na watu wengi wanaweza kafikiri kamati ya ulinzi na usalama ni kwa sababu gani? Wanasahau huu nao ni usalama wa raia. Kwa pale kunapokuwa na tishio sio la kivita kwa maana ya silaha, tishio la mlipuko wa ugonjwa kama huu, maana yake vyombo vina kazi ya kuhakikisha mji unakuwa salama. Kwa nao niwashukuru sana katika eneo hilo kwa kuendelea kuifanya kazi hii usiku na mchana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa na mambo matatu. Nimempongeza kaka yangu Rostam Aziz, lakini ninafikiri anastahili kuendelea kuombewa yeye na watu wa moyo wa aina yake ili kuendelea kuwagusa Watanzania walio wengi zaidi. Utoaji sio utajiri, ila ni moyo. Na hapa amemsikia ametoa yeye kama yeye. Taifa Gesi inatumika kama platform ya kufikisha huo mzigo, lakini yeye binafsi ameguswa. Ninaona kuna hatua zinaendelea kuchukuliwa na hiyo level city kweli kufanyiwa kazi, lakini naomba kusisitiza tena, ni muhimu abiria wote wakapanda kwenye level city. Hakuna sababu ya kubanana, hakuna sababu ya kuwahi sehemu ambayo unaweza ukajikuta umewahi magonjwa badala ya kuwahi shughuli nyingine. Kwa hiyo niwaombe waajiri wote wawe waelewa kwenye kipindi hiki, lakini na wafanyakazi nao wasitumie sababu ya foleni au uhaba wa magari wakajichelewesha kazini. Lakini nawasihi tena, agizo hilo linaendelea kuwepo na ni muhimu watu wote tukazingatia. La pili katika hilo, ndugu zangu wa bodaboda, ndugu zangu wa bajaji, ni vyema pia sote kwa pamoja tukaendelea kujilinda na kufanya shughuli zetu za kiuchumi, na tumeainisha masoko yote. Matarajio yetu vitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Una sababu ya kukwapua ukapeleka nyumbani kwako. Hivi ni kwa ajili ya matumizi ya umma, na tutafuatilia kupitia vyombo vyetu kwa hakika ya kwamba kila daladala inatumia kama inavyotakiwa. Kwa hiyo niwasihi abiria, mnapoingia kwenye vyombo hivi vya usafiri, Mkipewa hizi sanitizer usianze kuwa mbishi, kwa sababu kuna watu wengine wabishi kweli kweli. Bwana Yesu naye yupo anafanya kazi.